Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tuliokuandalia hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, uchumi wa dunia kuendelea kuporomoka zaidi mwaka huu wa 2022, na miongoni mwa sababu ni kuendelea kuibuka kwa aina mbalimbali za virusi vinavyosababisha ugonjwa wa corona au COVID-19. Nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa atembelea maeneo yaliyoshambuliwa mwaka jana na kujionea uharibifu, na sasa wananchi wanahitaji misaada. Na leo basi katika mashinani tunakwenda nchini Kenya kuona jinsi mafunzo ya kuchomelea chuma yanayotolewa na Umoja wa Mataifa yameleta mtazamo mpya wa maisha miongoni mwa vijana na wale wenyeji wao hata na wale wakimbizi. Karibu. Naam, ni Jumatano ya tarehe 12 mwezi Januari mwaka 2022, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa nchini Marekani. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Benki ya Dunia imetangaza uchumi wa dunia kwa mwaka 2022 unaingia kwenye hali ya kudorora huku kukiwa na matishio mapya ya virusi mbalimbali vinavyosababisha COVID-19 na kupanda kwa mfumuko wa bei, madeni na usawa wa kipato ambao unaweza kuhatarisha kufufuka kwa uchumi unaoibukia na unaoendelea. Taarifa iliyoandaliwa hapa studio inasomwa kwako na Happiness Palanjo wa redio wa shirika Radio Uhai FM ya Tabora nchini Tanzania.
We are projecting a pronounced slowdown.
Ni Ayhan Kose, mkurugenzi wa idara ya kuangalia matarajio ya kiuchumi katika Benki ya Dunia jijini WashingtonDC, Marekani, akieleza kuwa utafiti uliofanywa na shirika hilo umeonyesha ukuaji wa uchumi duniani unatarajiwa kupungua kwa kiasi kikubwa kutoka asilimia 5.5 mwaka jana hadi asilimia 4.1 mwaka huu wa 2022, na kwamba hata mwakani 2023 hali itazidi kuwa mbaya, kwani utafikia asilimia 3.2, huku vitu kama usaidizi wa kifedha ukipungua duniani kote. Lakini kwa nini uchumi unaporomoka?
Why?
Kwa nini?
Because basically pent-up demand will not be there.
Kwa sababu kimsingi mahitaji yanaenda kupungua. Mahitaji yatakuwa madogo.
Demand is going to be smaller.
Na watunga sera kote ulimwenguni wanaondoa hatua za usaidizi zilizopo sasa.
In addition, policymakers around the world are withdrawing these support measures.
Kwa hiyo kutokana na mambo hayo mawili, uchumi utakuwa polepole.
So the policy support is going to be withdrawn.
Bila shaka huko tuendako kutakuwa na hatari zaidi. Janga la korona bado lipo nasi.
So between those two, a plethora of risks that increases the possibility of a hard landing.
Madeni bado yapo juu sana na shinikizo la mfumuko wa bei. Watunga sera wanahitaji kuwa waangalifu ili kujihadhari na hatari zinazokuja na kukabiliana nazo.
Policymakers need to be proactive to get ahead of these risks and mitigate that.
Mkurugenzi huyo anaeleza ushauri uliotolewa na wataalamu wa Benki ya Dunia katika kukabiliana na hali ya kudorora kwa uchumi.
So at the country level, national policymakers need to carefully withdraw fiscal and monetary policy.
Katika ngazi ya nchi, watunga sera wa kitaifa wanahitaji kuondoa kwa uangalifu sera ya fedha na kufikiria juu ya matokeo ya maamuzi yao, na wakati huo huo bila shaka kuwasiliana kwa uwazi juu ya kile wanachojaribu kufanya.
Think about the consequences of their decisions, and at the same time, of course, communicate clearly what they are trying to do.
Hii inamaanisha wawe na mipango ya muda wa kati na mrefu kwa ngazi ya taifa.
That means having a medium-term plan, how they are going to overcome certain excesses accumulated, global community acting together and taking these challenges seriously and implementing the policies.
Pia tunahitaji ushirikiano madhubuti wa kitaifa katika kutoa chanjo dhidi ya COVID-19, katika msamaha wa madeni na mabadiliko ya tabia nchi. Yote haya yanahitaji jumuiya ya kimataifa kufanya kazi kwa pamoja na kuzichukua changamoto hizi kwa uzito na kutekeleza sera zinazohitajika.
Benki ya Dunia imesema pia kudorora huku kwa uchumi kunaenda kuongeza tofauti katika viwango vya ukuaji kati ya nchi zilizoendelea kiuchumi, zinazoibukia na zinazoendelea. Ukuaji wa uchumi wa hali ya juu unatarajiwa kupungua kutoka asilimia 5 mwaka wa 2021 hadi asilimia 3.8 mwaka wa 2022 na asilimia 2.3 mwaka wa 2023. Kasi ambayo ingawa inadhibitiwa itatosha kurejesha pato na uwekezaji kwenye mwelekeo wao wa kabla ya janga katika uchumi huu. Hata hivyo, katika nchi zinazoibukia na zinazoendelea, ukuaji unatarajiwa kushuka kutoka asilimia 6.3 mwaka 2021 hadi asilimia 4.6 mwaka 2022 na asilimia 4.4 mwaka 2023.
Shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na shirika moja lisilo la kiserikali kutokana na ufadhili wa shirika la misaada ya maendeleo ya kimataifa la Sweden SIDA wamewezesha uwepo wa vyumba 10 kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wenye uhitaji wa uangalizi mkubwa zaidi katika vituo vya afya katika mkoa wa West Nile nchini Uganda ili kutatua matatizo ya huduma za afya yaliyokuwa yanasababishwa na uwepo wa idadi kubwa ya vifo vya wajawazito. John Kibego aliyeko Uganda anaelezea zaidi.
Tuanzie katika kijiji cha Moipi Owa ambako tunamuona Alice Aromorach akiwa na furaha kuwabeba watoto wake wawili mapacha wenye umri wa mwezi mmoja. Alice ana furaha kuwa anaishi katika kijiji hiki cha Moipi Owa ambacho kiko katika wilaya ya Moyo, na hospitali kuu ya hapa ifahamikayo kama Moyo General Hospital ni mmoja walionufaika na msaada wa UNICEF na wadau wake wa vyumba maalum vyenye mitambo ya kutosha kwa ajili ya uangalizi wa hali ya juu wa wagonjwa ambao matatizo ya afya yametisha maisha yao. Hivi karibuni Alice alikuwa katika hatihati ya kupoteza maisha, kwani punde baada ya kujifungua kwa njia ya upasuaji alipata shinikizo la juu la moyo na alipoteza fahamu kwa siku tatu.
From nowhere now my pressure then they took me
Anasema, shinikizo langu la moyo lilipanda, kisha wakanipeleka katika chumba cha wagonjwa wanaohitaji uangalizi mkubwa zaidi.
pressure.
Tukio la Alice ni ushahidi wa matatizo ya afya wakati wa ujauzito na wakati wa kujifungua yanayotokea ghafla kwa kina mama, na bila hatua za haraka za kitabibu, matatizo haya yanasababisha vifo.
I would have died because that time even the hospital was too crowded.
Alice anasema, ningekufa kwa sababu wakati huo hospitali ilikuwa imejaa sana, hakukuwa na kitanda, sikujua angalinipeleka wapi, lakini kumbe kulikuwa na chumba kingine cha dharura.
I don't know where they were going. There was another emergency room.
Daktari Isaac Newton Ojok anayehudumu katika hospitali hiyo alikohudumiwa Alice, naye anayo furaha kutokana na uboreshaji wa huduma za afya akisema,
With the HDU, which
Kwa uwepo wa chumba cha huduma kwa wanaohitaji uangalizi mkubwa, ninafikiri itaboresha sana huduma kwa sababu tangu mwezi Septemba tumelaza wagonjwa 15 katika chumba hicho na wote wametoka salama.
out well.
Na hapo baadaye basi ni mashinani, na leo tutakwenda Kenya kumulika mashuhuda wa mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kazi duniani ILO wa kupatia vijana mafunzo ya kuchomelea vyuma. Usibanduke.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to NewYork and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Naam, ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR Dennis Brown ametembelea eneo ambalo mwezi uliopita lilikuwa limeshambuliwa na watu wenye silaha na kusababisha vifo vya makumi kadhaa ya watu, huku wengine wakikimbia makazi yao. Taarifa ya Arnold Kayanda inafafanua zaidi.
Ziara ya Bi Denise Brown, ambaye pia ni mkuu wa ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR MINUSCA, imefanyika katika kitongoji cha Bovo kilichoko mkoa wa Ouaka ulioko kaskazini mwa mji mkuu wa Bangui. Tarehe 6 na 7 mwezi uliopita wa Disemba, watu waliokuwa wamejihami walivamia na kuua makumi kadhaa ya watu na zaidi ya watu 1500 wamekimbia makazi yao. Walinda amani kutoka MINUSCA waliingilia kati kudhibiti mashambulizi, ambapo baada ya kujionea hali halisi, Bi Brown akafunguka.
Et donc on a eu l'opportunité d'échanger longuement avec la population chrétienne et musulmane.
Nimepata muda wa kuwa na mazungumzo ya muda mrefu na jamii zote, zile za Wakristo na Waislamu.
Alors, tout d'abord, le premier constat est que c'est une communauté qui est unie.
La kwanza kabisa ni jamii iliyo kitu kimoja, lakini kuna vikundi vilivyojihami vilivyoingia Boyo na yadaiwa vimeua.
Néanmoins, il y a eu différents éléments armés qui sont entrés à Boyo et
Tumeona nyumba zimeteketezwa kwa moto, hali kadhalika mashamba. Mavuno ya mazao yameibwa, mbegu na pembejeo.
il y a des allégations d'assassinat.
Kwa hiyo kuna kazi ya kufanya hapo ya kulinda raia.
On a vu pour la protection de la population.
Ziara hii imemwezesha kubaini mahitaji.
Le besoin immédiat, c'est vraiment
Mahitaji ya haraka ni usaidizi wa kilimo kwa sababu huu ni msimu wa upanzi.
un appui agricole. C'est la saison de maraîcher.
Hawana mbegu wala pembejeo. Walipatiwa misaada lakini ni siku nyingi sana.
Ils n'ont plus de semences, plus d'outils.
Kwa hiyo wanahitaji msaada zaidi ya ule wa kilimo pamoja na uwekezaji ili ndani ya miezi 6 waweze kujitegemea, kwa sababu walikuwa wanajitegemea lakini sasa wamepoteza kila kitu.
Il y a eu des distributions de riz par la communauté humanitaire. Ça va pas aller très très loin. Donc il faut qu'on travaille à leur côté pour un appui.
Parce qu'ils ont tout perdu.
Tarehe 25 mwezi Disemba mwaka jana, MINUSCA ilianzisha operesheni ya kuwafurusha watu wapatao 200 walio kwenye kikundi kilichojihami cha UPC.
Umewadia wasaa wa mashinani na sasa tunakutana na vijana wawili wa kike kutoka kaunti ya Turkana na kaunti ya Garissa nchini Kenya ambao wamenufaika na mradi wa shirika la Umoja Mataifa la kazi duniani ILO wa kupatia vijana mafunzo ya ufundi stadi wa kuchomelea vyuma ili waweze kujiajiri au kuajirika.
Welding nilikuwa nafikiria ni kozi ngumu, lakini kufika hapa nimeona tu ni ile kitu kenye kila mtu anaweza. Nilipowatumia mapicha nikichoma, walifurahia hadi marafiki zangu wanataka kukuja hapa welding, na wazazi wangu wanataka wadogo wangu pia wangeweza kupata opportunity kama hii na wakuje wasome hii kozi ya welding.
Nilisoma kwa bidii, nimepata benefit mingi sana. Sasa nikirudi wasichana wengi nitafunza tu vile nafanya, watakuja kusoma na watakuwa sawa.
Hongera sana Marcela na Rahma kwa kuweza kujiamini sasa baada ya kupata mafunzo hayo, na heko ILO kwa mpango huo unaopatia vijana matumaini ya maisha yao. Nami sina budi basi kuweka nukta katika habari za UN hii leo hadi hapo kesho, lakini waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza @habarizaUN. Basi kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.